Welcome to
Bangu Radio, Kenya's online favorite radio.
Happy Pasaka, happy Easter.
Happy Easter.
So Bona, kuna former Vihiga Deputy Governor alikuwa anaitwa CalebAmaswache.
Yeah. Amaswache.
Amaswache. Oh. Who served from 2013 to 2017.
Tukianza ilikuwa ni county government, ilikuwa ndo pilot. Ilikuwa ndo tunaanza, si ndio?
But ndio tunaanza na hii ya magavana,
So yule ndo first deputy governor wa Vihiga County.
deputy governor wa Vihiga County Caleb.
Yes.
Wanasema sasa maisha imeanza inampiga kuni mbaya. Ndio ilipatikana after serving for 5 years, na kila mtu anajuaga ile pesa inakaa na county government, mshahara kwanza yao anakula almost 1 million per month, 1 million per month every month for 12 months multiplied by 5, those are 60, around 60 million. Jamaa alikuwa na pocket, but sasa sahii jamaa anauza kuni.
Ni pesa mingi na tena ni pesa kidogo. Ina depend ana lifestyle yako. So unajua jamaa akiwa ndani ya office, lifestyle kwa anaishi sisi hatuwezi jua, na tunajua venye politician venye wanaishi. Alafu after that unajua walirudi ku campaign na gavana wake, warudi second term. Na I think walitumia pesa mingi, na sasa unajua governor yeye venye governor unajua ni different au juu yeye pesa yake ilikuwa inaingia different ya huyu different. So unapata maybe governor alikuwa na some more cash, maybe campaign yeye aka invest more, ama governor tuwezi jua, but sasa pesa yake ikapungua.
Kweli.
But sasa unajua lazima tu familia yako anataka kuishi, lazima utatafuta venye utapata pesa. So mi
Na sasa mimi wachana hata na hiyo aspect ya life yake venye anaishi, of which is very okay. Hakuna makosa, mimi hata sioni makosa venye anaishi. There's only one thing nililearn hapo: tables do turn.
Yes. Sure.
Na if one day tables zikiturn, ali insist ya be humble.
Ni kitu poa kukuwa humble.
Unaona?
Juu hujuangi kesho itakuwaje.
But sasa kama watu kama the deputy governor, eh?
Yes.
Hiyo maisha kama venye sahii unajua wase wana criticize, oh, they used to steal, they used to do nini, mbona kujieka hizo miaka zote? Unaona? Kiwewe kiwewe, sasa tuachane na yeye. Wewe kama Bona, ni mshahara ni pesa ngapi ukaishika hii town unasema haya umaskini nao siwezi rudi?
Pesa unajua pesa haitoshi. So siwezi sema pesa na alafu pesa haitoshi na pesa ina depend venye unaishi. Alafu the moment unapata more money, Arigo huwezi pata, for example saya Arigo upate mita 1 useme utaishi Bangu. So unajua lifestyle mtu anakutanga ukiwa hapa unaona hiyo pesa ni mob, but the moment unaipata lifestyle yako lazima tu itachange whether you like it or not.
So na kuna watu nilikuwa napitia pitia comment sections, kuna wase walikuwa nasema, ah, juu that guy akwa involved kwa
Yes. Corruption. Mama?
sasa unaona that trajectory inamaanisha maybe akuwa involved kwa corruption.
Huh? Hata corruption anaweza kwa maybe alikuwa involved, but sasa venye alitumia hiyo pesa, but hatuwezi jua. Sasa unajua wakianza hao ndio walikuwa watu wa pilot county government. So unajua maybe wako wanajua kuna loopholes bado. Unajua ikianza bado hamjuangi loopholes. But wale wanakuja the more mnakaa the more unajua penye loopholes ziko, venye mnaweza squander hii pesa venye. So unajua ni kucheza tu venye. Sasa maybe wenye alikuwa wa kwanza wanaweza kuwa wako involved na mambo ya corruption, maybe hawakupata do. So
Na kuna mtu alikuwa anasema, kwa hii maisha learn to adjust, learn to badala angerudi aanze kupiga nduru.
that's what he
Unajua kuna wase wengi wanarudi wanaanza kukulia kwa mtandao, oh, manze nisaidie, manze nisaidie, nisaidie, unaona? But sasa yeye, mimi pia the good thing naona hapo ni aje, ni wewe ni mwanaume. Hii time, hii life now it's unpredictable. Leo niko hivi, kesho kuko hivi, na kama uko na skills zingine unaweza hustle.
Kwa hivi design hii.
You know, hiyo wood vending is not a bad business, me as I think.
Si business mbaya venye watu wanadhani wanaichukulia. Sina mletea do.
Jote ile stock niliona ako nayo, ingekuwa kuna hizi kuni za kuuza 50 50 hizi ndio ningekuwa. Juu ile stock nayo ilikuwa pale kwa background venye Citizen TV ili air that news. Ile stock bana, hiyo stock ilikuwa ni stock moja hatari sana.
Kwa msee badala ya kuja aliye mumsaidie venye wale wasio kujanga ati mnisaidie, yeye hakukaa mnisaidie, yeye alienda kujisaidia na akaona I can do this. Juu before kwa deputy governor si alikuwa anafanya vitu zake zingine. So after that naweza rudi tu to what I was doing. And huyu jamaa mimi ni mzuri sana kwa kutoka 2017, how many years are those? Oh, ni all eight, around 7 8 years.
27 8 years.
Ndo mnajua venye anaishi. Imagine those 8, 7, 8 years amekuwa anaishi life yake na hakuna mtu ana give damn about it.
Kweli.
Yeye anaishi tu life yake inaendelea, so long as anaishi it's okay. So huyu jamaa mimi naona ni jamaa ako tu sawa. Badala kuja ulie, enda ufanye what you can do. Kama kuna wengine angeogopa kwenda kufanya hiyo job juu anaona nilikuwa kwa gava, nilikuwa nakula do mzuri, so hii do kidogo hapa chini maybe hiyo ni kujirudisha chini, but ni jamaa mfiti, alirudi akafanya hiyo job na ako proud kufanya hiyo kuuza hizo kuni venye anauza.
Kuni.
Huyu jamaa ni mfiti, ako sawa.
All in all, kazi ni kazi. Unaget? Usichague kazi. Kama ulikuwa CEO mahali fulani, ikikataa, rudi kwa hizi mboka za kawaida. Unaona? Utaweji recollect tu, jitafute tu mahali utajipata tu bado. Unaget? Usisahau kusubscribe BANGU Radio. Hii ni yetu. Half man, half amazing.
DJ Bonai, stay tuned.
Welcome to
BANGU Radio, Kenya's online favorite radio.